Kwa sababu wewe ni macho ya serikali mashinani, lazima uwajibike. Na kama hujui kitu, tumia mbinu yoyote ile. Ukiitwa baraza kuongea maneno yenye hujui, wewe tembea, tafuta mtu kijana wa area kama ule alikuwa anaongea Kiingereza mingi hapa, tembea na yeye. Ukifika unaambia raia, niko na mambo mengi, lakini kuna kijana hapa nataka waongeleshe nyinyi kidogo. Wakati anaongea wewe unaandika notes, unaandika yeye anasema wewe unaandika kwa sababu hujui. Eh? Akimaliza unaambia raia, mumeelewa? Anasema ndio. Nasema nilikuwa na mambo mingi ya kusema, lakini masaa imeenda, tukutane baraza ile ingine. Hakuna mtu atajua huku anajua, watajua tu wewe ni mwerevu, kwa sababu kama huyu mtu yake ya mkono ameleta anajua mingi na chief anajua mingi zaidi. As a chief you must be very creative. Make sure that you understand your job and you understand what you are doing. Number two, make sure that you have the leader, OCS, chiefs, wa viongozi wa serikali. You are the leader in your station, you are the leader in your location, you are the leader in your division. Provide leadership kwa tabia yako, kwa maneno yako, kwa maneno yako. Usikuwe chief mwenye ni chief, lakini vita ikitokea ya kupigania maji na nyasi, wewe ni wa kwanza unabebana na bunduki, unasema tutamaliza hao. Wewe ni ofisa wa serikali, wewe ni ya kutuliza maneno, wewe ni ya kuongelesha wananchi, kuwaambia hapana, subira itasaidia, kuwa na subra itasaidia, mtaweza kusuluhisha maneno haya. Onyesha uongozi, wewe ndio kiongozi katika sehemu yako. Wewe kama OCS, siende ukae tu kwa jamii na hujashirikiana nao, elewana nao. Na nimefurahi sana kwa viongozi wa serikali, haswa ule ACC alisema alifika hapa, kazunguka, kafanya hivi mpaka akakunywa maziwa ya ngamia, ng'ombe, nini, nyama, nini, hiyo mambo yote. Hiyo ndio inafaa. Kiongozi ambaye anakaa kwa watu yake lazima atangamane na watu na lazima aelewane na wao, na pia akuwe kielelezo, yeye akuwe ni mfano mzuri ya uongozi katika sehemu anayotumikia. Ya tatu, lazima tupambane na ufisadi. Lazima tupambane na ufisadi. Jameni, haswa mapolisi wetu hapa, msiwanyanyaze wananchi, msinyanyaze wananchi. Hao wananchi wanataka services kutoka sisi, eh? Hii tabia yenye ukiona ID yenye ya Mandera unasema hii ni fake, songesha, weka kando. Unashika mwananchi, unaweka roadblock, badala ya kuongea mambo ya security, wewe unataka kitu kidogo. We want us to be transparent. Don't take advantage of these people kwa sehemu hii. Yeah? Chiefs, kama unafaa kusaidia mtoto apate ID yake, usianze kumwambia mimi nitakataa, hata kama rais alisema hivi na kwama mpaka ulete kitu kidogo. Please be very kind to everybody, do your job. Tuwache mambo ya corruption. Tuko border, kuna vichochoro mingi yenye inalete bidhaa gushi. Kuna watu wanauza bangi kama vile mmeniambia kutoka nchi mbili jirani ambazo ziko karibu hapo. Wewe chief, ni vizuri vile mmeongea, ni vizuri kuwa transparent na nyinyi polisi wetu especially OCSs, msichukue mlungula mkawaachilia ile bangi inatoka huko imalize watoto ya wenyewe mpaka akili yao imekuwa cabbage. Wewe chukulia hawa kama watoto yako wewe mwenyewe. Chukulia kama watoto yako wewe mwenyewe. Tusikubalie bidhaa gushi itoke katika nchi jirani ambayo itakuja kutumiwa kuumiza sisi wenyewe. Lazima sisi tukue tumewajibika kwa yale ambayo tunafanya. Mmesema mambo mengi yenye inahusu hapa Mandera. Shida yenye mko nayo na nchi jirani kwa mambo ya Al-Shabaab na hizi zingine tunaelewa, na tunashukuru kwa sababu ya ile kazi mnafanya. Kama vile nilisema hapo awali, tunashukuru machiefs wetu ambao wanasimama kidete, ingawa walipitia majaribu wengine, lakini wanaendelea kujitolea kuhakikisha kwamba nchi yao imekaa salama. Kwa niaba ya rais na serikali nzima, ningependa kuwashukuru. Na kama vile nilisema, wale chiefs wetu na wazee wenye walisaidia wa chiefs na ofisa wa serikali walisaidiana pamoja, njia moja ya kushukuru nyinyi, kwa sababu kama ingekuwa wazee wa sehemu hii na viongozi wa kutoka hii county, hawa machiefs wetu hawangekuwa vile wako. Na kwa sababu ya ile kazi mlifanya, nimewaambia Nitaandika ile recommendation ya kuonyesha kwamba mtapewa head of state commendation. Na mimi najua Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa anawaombea kila siku atapitisha, na nyinyi mtapewa hiyo head of state commendation kulingana na ile kazi mmefanya. Msijali wale wengine wanaongea mambo mingi huko huko, wanasema oh, nyinyi watu wa Mandera wakisaidiwa wakifanyiwa kazi itakuwa hivi na vile. Mimi nataka ninyi mjue kwamba ninawaheshimu. Kila wakati nikiongea hata nikiwa Nairobi huko naambia watu wengine wajeni kuongea Kiingereza mingi hapa. Wewe enda kwanza ukae Elwak na wale wananchi wanapitia challenges huko Elwak, ndio sasa wewe ujue kuna watu wana sacrifice. Barabara yenye mnatumia saa hizi ni ngumu, pesa yenye mnalipa ndio mpate services. Mtu mwenye anakaa huko Nairobi ajui hata birth certificate. Kuna wazazi wanaenda 200 kilometers wakitafuta birth certificate. You know? Kuna watu anasema oh, sisi tunapatia watu ati ID ovyo ovyo, ati ni watu wa Somalia. Hiyo ni mtu akiamka kwa nyumba yake, registration office iko hapo kwa mlango. Kwa sehemu hii watu wanaenda kilomita 100. And I have told this journalist, nimeambia hii watu wa habari na nimeambia pia wale wanasiasa wanaongea mambo mingi, badala ya kusema mambo ya Mandera kwa Nairobi, kuja usemee hapa Elwak. Na uambie hawa mbele yao, kuja sasa useme oh, nyinyi ni wa Somalia hamtapewa ID. Kuja usemee hapa, wacha kwenda kufichificha kwa nyumba yako, unaongelelea kwa bedroom ya nyumba yako. Lazima you appreciate. Kuna watu hawajui Kenya ni kubwa. Mandera alone utaingiza Central Province, Western, Nyanza, yote itaingia ndani na ipotelee huko ndani, na bado haijai. Yeah? Yet wananchi wanapitia challenges yenye wanapitia kutoka hapa. So tunataka kufanya nchi ambayo iko na usawa, yenye inazingatia kwamba pande moja ya Kenya ikiwa na shida, pande yote ya Kenya iko na shida. Sio ile nchi ambayo watu wengine wanasikia kwamba wale wakiumia, ati ikiwa news, kama kuna shida Mandera, hiyo sio news. Yeah? Lakini kashida kadogo ikifanyika kwa sehemu zingine za Kenya, hiyo ndi international news. We must have a country that has equality. Na kwa hivyo nawashukuru kwa information mnapatia polisi wetu kulingana na wale watu ambao wanataka kudhuru nchi yetu, wale watu wanafanya mambo ya terrorism. Thank you very much. Tunawaomba sana muendelee kushirikiana pamoja. Askari wetu wametrainiwa vizuri kwamba information yenye itakuja must be treated in a confidential manner, ndio isaidie kupeleka nchi yetu isonge mbele. Na yale recommendations mmesema kwamba tunataka FOB mahali fulani, mambo ya camp mahali fulani, tutafanya hivyo vile mmesema, na our IG ako hapa, atakaa na timu yake, atapanga vile nyinyi mtalindwa iwezekanavyo. Pia ningependa kusema ya kwamba challenge nyingine ya sehemu hii ni mambo ya kupigania maji na nyasi kati ya hii group na hii group ingine. Mama ndiye aliweka vizuri sana. Mama ndiye aliweka vizuri. Mnafanya mpaka mnafungania barabara. Mama Halima aliongea vizuri sana. Kiswahili mzuri sana. Kwani alikuwa kansela zamani? Naomba wale wa siasa mkipata nafasi mna nominate wa mama kama hao waende county assembly ndio waendelee kuongea vile ameongea. Ameongea vizuri sana. Na kwa hivyo ni sisi wenyewe, sisi ni jamii moja. Tusaidiane wazee. Wazee nyinyi ndio nguzo. Nyinyi ndio mnazima moto. Tuongee, tuongee na jamii zetu. Nafurahi kwamba viongozi wetu wako tayari bila kuzingatia ni clan gani, ni jamii gani, kuongea na nyinyi. Please mtusaidie. Saidie hawa ACCs, hawa DCCs, hawa askari wetu. Bunduki haiwezi ikaleta watu wapendane. Watu watapendana tu kwa kuongea pamoja. Na ile system ya uongozi ya jamii hii ambayo inaheshimu wazee, hiyo system iendelee na iwekwe mizizi. That is why sisi tunatafuta njia ya kusupport our village elders, kwa sababu mimi najua hawa ni nguzo ya amani katika nchi ya pastoralist na sehemu hii yote. Kwa hivyo ningependa kuwasisitiza kwamba lazima tufanye kazi pamoja. Challenges ya barabara nilishawaambia kwamba Mheshimiwa Rais anapambana kuunda hii ya barabara yenu highway na inaendelea. Zile za kuingia ndani tutaenda kushirikiana na Roads Ministry tuhakikishe security roads Imewekwa resources ndio isaidie kwa security operations. Pia kuna mambo ambayo mmesema ya infrastructure. Police station mingi inahitaji kujengwa hapa, units ya kujenga manyumba ya askari wetu kuishi, mambo ya ofisi ya chiefs na assistant chiefs na ACCs na DCCs, hiyo tumeshughulikia wote, na nimesema pesa zozote tutapewa na bunge tutaweka affirmative action sehemu hizi ambayo iko na shida mingi, na nashukuru pia tumejadiliana na wabunge wetu. Mimi ni supporter ya CDF. Kwa kusupport hiyo CDF itasaidia nyinyi mjenge infrastructure katika sehemu hii, na mimi naamini ya kwamba wale hata wamekuwa wakipinga CDF wakikuja pande huu wataelewa kwamba kurudisha pesa yenye ishakuja tayari kwa constituency ati irudi Nairobi ndio iende ipangiwe tena Nairobi, hiyo italeta shida. Afadhali hapa, hata ukiwa na challenges yake, wananchi wenyewe waamue kwa hapa, tujenge ile infrastructure inaendelea katika sehemu hii ya Mandera. Kuna mambo ya mobility ya magari, ninaelewa vizuri sana. Tume discuss na sub county security team ya kwamba priority tutaweka katika zile areas, especially police stations ambayo imewachwa karibu 11 katika hii county ambayo haina magari, sub counties na hiyo yote. Pia mmesema kwamba ile new administrative units kama Ashabito na Nandu hawana full security team. Hiyo tutamaliza kwa wiki 2, tutatuma full security team ndio county commissioner, sub county commissioner asihangaike peke yake. Hiyo tunapangia, lakini mtusaidie kitu moja, ofisi. Unajua maafisa wanaweza kuja lakini hakuna ofisi. Penye inawezekana tusaidiane kushare office space, penye inawezekana ndio isaidie kuimplement this very important directive to make sure that all the security chiefs in the sub-counties that are being operationalized wamerudi kukuja sehemu hii. Mambo mengine yamesemwa na machiefs, mambo ya promotions. Hakuna vile tutaruka promotion bila interview, lakini tumesema kwa sababu ni public service rules, lakini tumesema all the assistant chiefs must be given priority kabla hujatoa mtu nje akuwe chief, assistant chiefs wapewe priority. Nimesema pia that chiefs, including ule mzee sasa mambo yake yaharakishwe, nasikia masaa inasonga. Nimemwambia yeye hayuko hapa, si ndio? Angekuwa amesimama, lakini unajua haelewi. Yeah. So nimemwambia principal administrative secretary, ni sawa hapo, ni sawa. Nimemwambia principal administrative secretary ashughulikie mambo yake ndio ikuwe namna hiyo vile inafaa. Unaweza uketi mzee. Na pia kama vile mmeomba, hii county itakuwa na two principal chiefs, na nyinyi tayari mmesema mama akuwe principal chief, si namna hiyo? Sasa kuna training fulani inafaa kwenda, usichelewe, kuna hesabu mambo mahali nini, pasa atakueleza ndio isaidie haraka kuharakisha mambo yako. Lakini Kiingereza yako nilipenda, asante sana, good job, well spoken. Na hiyo tutahakikisha imefanyika, alafu tutachukua also principal chief mwingine ambaye ni mwanaume. Wale wote tutatafutia sasa, mwenye atabaki itakuwa mwanaume, ita balance. Nimefurahi sana, by the way, nimefurahi sana sana. Unajua watu wengi wanasema kwa Nairobi kwamba pastoralists hawajali mambo ya wamama, lakini niliona vile mama alisema we need more women chiefs, mkapiga makofi kabisa. Asante sana. Yeah? Hii nikioperationalize the 37, tukioperationalize the 37 locations and 77 sub-locations, tutahakikisha wamama wameongezwa kwa hiyo hesabu wakati tunatangaza, ili kwamba we have more female chiefs. Nimeshukuru pia kwamba nyinyi mnaomba sana kwamba mnataka police officers wa mama wakuje sehemu hii, si namna hiyo? Ndio isaidie police stations yetu wakati watu wanaripoti mambo ya gender violence, mambo ya challenges ya wamama, kukuwe na mama ambaye atasaidia wamama katika police station hiyo reporting. I will make sure that the IG will make sure that those people are brought to your police station so that we have a balanced police stations yenye itasaidia. Pia kuna askari wetu wamekaa sana hii sehemu, mtu amekaa miaka 8, miaka 9, miaka 10 na hajakuwa promoted na amekaa huku zaidi.
Bwana IG is working on the transfer policy. Kuna mambo tatu tumekubaliana kwa sababu ya jukwaa la usalama. Number one ni kwamba IG atatengeneza transfer policy yenye itahakikisha kwamba kati ya mwaka 3 na miaka 5 mtu akikaa mahali 3 to 5 years akuwe amesonga, alafu aende sehemu nyingine. Kama amekuwa kwa operation area, aende mahali hakuna operation, so that you balance, ndio ipatie morale officer wetu. Number two, IG ataweka kitu inaitwa promotion policy. Promotion ili ya kuhakikisha kwamba officers watakuwa promoted wakifika certain, wakimeet certain qualifications, so that mtu asikae mpaka anaenda nyumbani kama constable anaretire kwa ile position moja na amekuwa akiweka bidii. Lazima pia tutatangaza mambo ya inaitwa nini, promotion policy. Pia tumesema kwamba there is another policy that the IG has to work on, ni mambo ya KPR, NPR. Yeah? NPR wetu wote tunataka kuhakikisha kwamba tuko na clear policy, NPR anachaguliwa kwa miaka gani na ataserve mpaka miaka gani. Tumeelewana? Nasikia kuna NPR wa 90 years old. Huh? Sasa NPR wa 90 atasaidia kwa njia yoyote? Mtu alipewa bunduki akiwa kwa serikali ya Moi. Ati anaitwa NPR, amewachia mtoto yake hapo, hakuna mtu ameandika yeye. So we want to make sure that all the NPRs wanachaguliwa kwa njia yenye community na kubali na sub county security committee, alafu wanapelekwa training ili kwamba ihakikishe mambo haya yote yameshughulikiwa. Pia machiefs, mshahara na mshahara yao ikuje kwa wakati, si namna hiyo, na wapewe uniform. Nimekubaliana na wewe, wapate mshahara na wapate uniform na wapate training, na wakuwe training, mshahara na uniform, na wakuwe na command structure yenye inasimamiwa na OCS, wakuwe continuously accountable to OCS, ndio usipate watu wanakuwa NPR alafu tena wanaingia ukora. Lazima kila wakati wanakuwa attached to the OCS. Wale watakuwa kwa camps, kuna vile watakuwa managed as per the policy yenye inakuwa established. Wale wanafanya kazi kama chiefs katika sehemu ambayo iko na risk, wacha nianze kwanza kwa kusema ni jukumu ya serikali kupitia National Police Service kupatia kila mmoja akuwe salama wakati anafanya kazi, ikiwemo machiefs wetu. Hiyo ni jukumu letu, na hii security yenye unaona inakuwa enhanced vile there's special formed up units wako sehemu hii wanachunga nyinyi. Tunataka kuongeza police officers kwa police stations yetu. Wale wako county ni wachache, hii sub county ni wachache, tutaongeza kwa sababu tunafanya recruitment na tutatransfer wengine washikane na ndugu zao ndio wa provide security. Hiyo ni rule number one. Number two, tunasema ya kwamba hawa machiefs wetu na maofisa wengine wa serikali wanafanya kazi upande huu wanaweza kulindwa pia na NPR. Wale NPR wako, tutahakikisha kwamba when we recruit officers wenye wa chiefs ama assistant chiefs wako na challenge, watakuwa, we will ensure that the NPR recruited in their area wanapatia our cover ili kuhakikisha kwamba there is enough security in that area. Ya mwisho, ya tatu ni kwamba wale wanahitaji kwa hiari yao kupewa nafasi ya kucarry firearm watakuwa licensed to be firearm carrier, lakini sio ati itatangazwa ati ndio ile chief ameweka mgongo. Chief atajipanga mwenyewe, atakuwa registered, atakuwa vetted kisheria na apewe hiyo firearm na atajua vile atachunga yeye mwenyewe. Ni ukweli ule chief moja alisema bunduki moja lazima ichunge nyingine, kwa sababu kuna NPR na kuna timu ingine, wale askari, wale chiefs na assistant chiefs watahitaji kupewa hiyo, tutawapatia. So kwa hivyo that is our position, and it's not just in Mandera, it's our position all over where there is banditry and where there is terrorism and where there's border challenges. We are going to make sure that we protect our officers so that their lives are not jeopardized. Na ndio unasikia ya kwamba nimesema pia kwamba wale wanaumia Lazima tutafute njia yenye atakuwa compensated kwa ile wiba mara moja, iwezi kaa kwa miaka mingi bila kuwa compensated. Na nimekubaliana hao wazee, including the retired ones, they will be put in, watapewa head of state commendation kwa hiyo mambo yote. Mambo mengine mmesema hapa, mambo ya maji, ya kudeliver maji kwa sehemu ya askari wetu, tutapambana na hiyo. We'll sink more boreholes, we work with Ministry of Water to make sure those issues are addressed. Siwezi kumaliza mambo yote, lakini wacha nipitie moja moja yenye inaweza kuwa ni ya maana. Mambo ya IDs, wacha nisisitize hapa. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mbili ya maana sana. Ya kwanza aliondoa, na tulikuwa pamoja, aliondoa extra vetting kwa mambo ya IDs, na hiyo ni clear. Sasa hakuna ile mtu anaambiwa, unajua wale watu wako Nairobi hawajui shida ilikuwa ni nini, ndio unaona wanapinga nyinyi tu, hawajui kwamba vetting ilikuwa inafanyika once in a month, kumaanisha unaenda vetting, kuna 12 sessions ya vetting, na ACC akikuwa mgonjwa ama ako na kazi nyingine, pengine mwezi hiyo itapotea. So watu walikuwa wanaenda siku ya vetting, wanaenda wanapata hawajashughulikiwa, wanaenda tena mwezi after mwezi mbili tatu, wanawachana nayo, wanasema wacha nikae bila ID. Na huyo mtu anapotea kwa rada ya serikali, hawezi pata pesa ya wazee, hawezi pata SHA, hawezi, kama ni mtoto hawezi kuwa registered, hata akienda maternity hakuna registration. So it was very unfair kwa frontier counties. Na hii sio shida ya Mandera peke yake, hiyo ni shida ya Lamu, hiyo ni shida ya Tana River, hiyo ni shida ya Wajir, hiyo ni shida ya Garissa, hiyo ilikuwa ni shida ya Turkana, Marsabit, Isiolo, Samburu, West Pokot, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Homa Bay, Migori, huko Narok, Kajiado, Taita Taveta mpaka huko Kwale. So lakini watu wengine wakati rais alitangaza wanaangalia tu Mandera, wanaangalia tu Wajir, wanaangalia tu Garissa. Hiyo ni discrimination. That is profiling of this community and that is not acceptable. This is an issue which was affecting the entire country. It was not affecting one community. And therefore, it is very wrong to profile one community when we talk about this issue of extra vetting. Na Mheshimiwa Rais alifungulia jamii nyingi kwa Kenya huru. Aliwaondolea huru tangu 1963. Walikuwa wanaonekana kama ni suspect. Yeah? Walikuwa wanaonekana ni watu suspicious, but now they can be dealt with as citizens of Kenya. Na kwa hivyo, ili kuendeleza hii kazi rais alisema isonge mbele. Mheshimiwa Rais pia alitoa amri ya kusema wale wanachukua ID mara ya kwanza watachukua bure. Na mimi niligazette nikaondoa ile shilingi 300 mlikuwa mnalipa. Sasa kila mtu anataka ID anapewa nini? Bure. Mwenye anataka mara ya kwanza, usimlipishe mtoto yoyote mwenye anakujia ID. Na nilifurahi sana. Na pia sisi tumesema registration officer sasa tutapeleka mashinani. Tumeleta kitu inaitwa mobile registration of IDs. Kutoka tarehe 27 Jumatatu tutaanza safari ya kuzungusha ile machine kupeleka mashinani. Una kila chief, kazi yako sasa ni kusaidia watu yako. Hiyo mashine ikikuja, tembea kwa ma villages, andikisha watu, patia hawa, pitisha, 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 hawa wapate haki yao. Hawa walikuwa wamedhulumiwa kwa miaka mingi. Na hiyo mashine ya live capture hakuna makaratasi. Ukisha register na hiyo machine, chief ako hapo, registration officer ako hapo, na fingerprint officer ako hapo. Ikiisha habari inaenda Nairobi, siku tatu imewekwa, imesha ID imetokea. Kwa mfano wale wenye walikuwa kwa hiyo live capture machine leo kwa hapa town watapata ID yao Jumatatu, italetwa hapa, watakuja kuchukua. Hiyo ndio itaharakisha wale ambao wamewachwa nyuma kwa miaka mingi kuhakikisha kwamba wamepata kuwa katika hesabu ya Kenya. Tunakubaliana jameni? Na kuna systems ya kuhakikisha, we have a system through DCI, through NIS ya kuhakikisha hakuna chief anakuwa mkora anaandikisha mtu mwenye afai kuwa Mkenya, na sio hapa kwa Kenya mzima tunahakikisha hiyo imefanyika.
Mmeomba ma security teams mahali fulani, tutaangalia hizo. Mambo ya drugs, kweli pombe haiko huku, lakini madawa ni mingi, na tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya operation kupitia county security team. Lazima wahakikishe kwamba wale wakora wanapitishiwa kwa boda, kama vile chief alisema, wameshikwa na kufungwa, kwa sababu watoto wetu wengi watapotea wakichew hiyo. Nasikia siku hizi hata kuna chai, kuna majani iko na bangi inaletwa kama majani, lakini watu wanatumbukiza kwa maji wanakunywa kama chai, na inatoka kwa nchi jirani. Lazima tuhakikishe kwamba tumepambana na hizo maneno, tuhakikishe tumemaliza. Hatutaki watu wetu waumie. Hizo ma administrative units nimesema. Mambo mengine yenye nimesema ni housing, tutapambana na hiyo housing. Training ya officers, tunataka hiyo training ikuwe also devolved, ndio kuwe na regional training centers ya kuhakikisha hiyo inafanyika. Mambo ya communication system nimesikia, nita escalate kwa ile Ministry of Communication. Nimesema mambo ya drugs academy, tumesema mambo ya comprehensive life insurance, tumeandika mambo ya WIBA payment ikuwe haraka, assistant chiefs wakuwe promoted, mambo ya motorcycles, mambo ya operationalization of admin units, Huduma Center, nitaongea na ndugu yangu ya public service, yes, risk allowance, mambo hayo yote, acting chiefs, delayed IDs, uniform for chiefs. Uniform sasa mtapata hapa na kila mtu atapimwa. Yeah. Hataki chief anatembea akiinua longi badala ya kuangalisha watu. Yeah. Unajua kuna chief ataletwa longi yake inakaa mara mbili size yake. So wakati anaongea wananchi wanaona vile longi yake inatembea kama marinda, wanasema huyu mtu shida yake iko wapi? Lazima apimwe vizuri ndio akuwe mtu presentable katika mambo yote ambayo anafanya. Kwa hivyo nimefurahi sana. Kuna mambo mengi ningesema, lakini nataka nipatie nafasi. Sasa hivi tumekuja hapa na national team yenye tumetoka national level. Madam Beverly alikuwa ame introduce hawa. Huyu mama anaitwa Beverly Opwora, ndio anasimamia mambo ya administrators wote, anaitwa Principal Administrative Secretary. Pigia makofi. Sasa umesikia mambo ya mama female chiefs, hiyo itakushinda. Yeah. Na ule mwenye na muhakikishe mu encourage wa mama wa apply. Sina samna hiyo? Tafute qualified ladies wa apply. Kuna moja nilitia sahihi na it was a lady. Was it in this ama group yenye ilikuwa Mandera? Nana alipata kazi juzi juzi na ni female chief, assistant chief. Ni Mandera huko juu eh? Huyo. Sasa tutaongeza sasa wengine kuhakikisha kwamba wako pale. Asante sana. Tuko na commandant wa GSU. Anaitwa Renson Lolmondoni. Pigia yeye makofi. Huyo ndio anasimamia GSU wote kwa Kenya mzima. Pia tuko hapa na DCI. Yeah. Pigia yeye makofi. Ni kijana yenu kutoka kaunti jirani. Kuja usalimie 1 minute.
Our CS and all other protocols observed. Assalamu alaikum. I really don't want to talk much. Nafikiri mengi imesemwa na CS na viongozi wetu. Firstly, I would like to really appreciate the law enforcement officers